Mafanikio makubwa sana, pamoja palikuwa pana changamoto za hapa na pale, lakini alhamdulillah lengo ni kulivusha baraza na kulipeleka sehemu ambayo inastahiki. Maanake nataka nikuhakikishie kuwa ngazi za kata, majimbo, wilaya, baraza tumelijenga zaidi, mkoa hadi kanda, na tukaja tukamalizia taifa. Kwa maana hiyo, hayo ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia katika miaka minne hiyo, licha ya sitofahamu za hapa na pale, watu kutekwa, kutishana, kutokea mambo tofauti tofauti katika nchi, lakini kina mama bado wamejitokeza kwa wingi kwenda kugombea katika nafasi za serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Haya ni miongoni mwa mafanikio makubwa katika hiyo miaka minne ambayo nyinyi mnaizungumzia.
Moment tulikumbushe kuhusu moment ya wewe kukabidhiwa kiti chenyewe, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni wakati ambao viongozi waandamizi wenzako karibia wote walikuwa wamekwenda kuapishwa kuwa wabunge, na ni kama baraza watu wakisema nina paralyze hivi, halijui mwelekeo na unakuwaje. Ile moment ilikuwaje? Unaweza kutukumbusha?
Nikiri hadharani ya kwamba haikuwa kazi rahisi. Maana wenzangu kuondoka ghafla na mimi ndo nikaambiwa nende nikakaimu. Kwa maana hiyo nilichokuwa ninakihitaji zaidi, baraza tulivushe salama katika hii miaka minne. Alhamdulillah, Allah aliniwezesha na kweli tumefika salama, na sasa hivi tunaenda kujenga baraza imara zaidi.
Na ndivyo hivyo ndivyo umekabidhiwa sasa miaka 5 kama mwenyekiti rasmi. Mipango yake ni ipi kwa baraza?
Kuhakikisha baraza linafanya vizuri. Tunatoa mwanya kwa watu wote, wakulima, wafanya biashara, wasanii, umeelewa vizuri, wasomi waendelee kuja kujiunga na Chadema na nafasi ziko wazi zaidi.
Wapinzani wenu wakubwa maana yake ni CCM kwenye hili, na tukija kwenye wings ya wanawake maana yake wao wana UWT. Ni kama wanatumia profile zile za wanawake wasanii na watu wengine wasomi, na wanaamua kuwa kwao na wanajisaidia kuvuta watu wengi sana, na inaonekana ni mkakati ambao unawalipa kwa kiasi kikubwa. Amuoni kama nanyi mnapaswa kufikiria nje ya box ili kuvutia wanawake wengi zaidi kujiunga na BAWACHA na Chadema kwa ujumla?
Wanawake wengi zaidi bado wanaendelea kujiunga na BAWACHA, tena ni wasomi na wasanii wapo, umeelewa vizuri. Kwa maana hiyo sisi kusema kuwa UWT wao wanafanya vizuri zaidi kuliko ni Chadema, hiyo sio kweli. Na sisi wanawake tunao tena wenye uwezo zaidi yao.
Mwisho kabisa, wenzenu wameshatupa karata mapema kabisa jana, wamemaliza mchezo. Mnafanya michakato ya ndani, lakini bila shaka mnaiwaza dola. Na Dodoma watu wanasema kumekucha. Jana watu wamemaliza, wamepata mgombea urais wa Zanzibar, wamepata mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamepata mgombea mwenza. Nyinyi wakati mnavutana huku ndani, hauoni kama ni alati mbaya kwa Chadema,
Tunavutana kivipi kwanza?
kwa maana ya mivutano ya humu ndani ya uchaguzi wa ndani?
Sio kama labda tunavutana, isipokuwa kutofautiana kifikra na kimawazo ni vitu vya kawaida kwa mwanadamu. So hilo hatuwezi kusema kwa tunavutana, isipokuwa tunatofautiana kimawazo. Muda ukifika tutamjua rais ni nani, makamo ni nani. Kwa maana hiyo mnatakiwa muendelee kuwa na subra. Subra ni ngumu, lakini na malipo yake.
Mnaona mna uwezo wa kutoka wamoja baada ya hapa Dar es Salaam, mikutano ya Dar es Salaam?
Mpaka sasa hivi sisi tuko wamoja, na ndio maana tunaendelea kukamilisha masuala yetu ya uchaguzi. Sisi tuko wamoja, bado hatujachawanyika kama hivyo ambavyo nyinyi mnavyozungumza.
Kwa tunachowaza sisi ni tofauti.
Fikra zenu ziko tofauti, na tukimaliza uchaguzi mtaona umoja wetu, stronger together.
Mwisho kabisa, bahati nzuri unatokea Zanzibar na bado chama chako nguvu yake kule Zanzibar inaonekana kuwa hafifu. Kupatikana kiongozi wenye hadhi kama yako na profile kubwa zaidi, hii inaweza kwenda kusaidia kwa namna gani kukuza chama kule Zanzibar?
Ni kwamba nachoweza kusema kuwa kuna utofauti wa mwaka 2092 chama kilivyoanzishwa, mwaka 95 kuna mabadiliko, mwaka 2000, 2005, 2010, 15, 2020 na 2025. Tulivyokuwa miaka ya nyuma sasa hivi ni tofauti. Ni tutaendelea kukijenga chama kuwa imara zaidi, na chama Zanzibar bado kipo na kinaendelea kukua.
Neno lako la mwisho kwa wanawake wa Chadema na wanachadema kwa ujumla.
Wajitokeze kwa wingi kujiandaa na uchaguzi mkuu wa 2025. Niwaagize kina mama wote, sasa hivi ni wakati wa maandalizi, wajitokeze kuja kuwania nafasi mbalimbali za kiserikali.
Kila la heri.
Thank you very much.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Ni Sharifa Suleiman Suleiman, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA, mjumbe wa kamati kuu.
Sasa amekuiva kabisa, ni rasmi, hamna kaimu ile tena ambayo iliyopo ni mwenyekiti. Hongera na kila laheri kwa miaka hii mitano.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante, na bado tuko hapa na tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali ambao tuko nao hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kama ndio kwanza unaungana na sisi, tukukumbushe ni kwamba hapa ni Mlimani City jijini Dar es Salaam ambako mkutano wa Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unafanyika katika eneo hili ambako viongozi mbalimbali wanakuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata uelewa ama kwa pamoja kuweza kujua nini hasa ambacho kitafanyika na tutazungumza kitu gani ambacho kilichopo na kwa namna gani pia tunaweza kuhakikisha kwamba tunakufikishia. Hili ni eneo la nje mtazamaji, ambalo tunajitahidi kuweza kuzungumza na wajumbe mbalimbali, lakini liko pia eneo la ndani ambalo mkutano ungali unaendelea kwa karibu. Tuzungumze na baadhi ya mjumbe hapa. Mjumbe, kwema?
Safi, mambo salama.
Mambo yanaendaje? Habari za Iringa?
Iringa mimi niko kanda Victoria.
Kanda ya Victoria, habari za Victoria?
Hii ni kanda ya Victoria, salama. Mnaendeleaje?
Mambo yanaenda?
Safi bwana.
Karibu sana kwenye mazungumzo haya na Jambo TV. Tathmini yako ikoje ya maandalizi ya kuelekea mkutano mkuu, lakini sasa mkijiandaa kuingia kwenye baraza kuu?
Mkutano uko vizuri kama ambavyo unaona, wajumbe washafika almost mikoa yote, kwa nadhani mikoa yote imeshafika, kanda zote imeshafika. Kwa hiyo tunasubiri tu tuanze shughuli yenyewe, na naamini Watanzania wanafuatilia na tutaonesha kwamba hiki chama ni cha wananchi.
Watu wanasema, pamoja na swali moja ambalo nauliza hapa ni kwamba Dodoma jogoo limewika, watu wamemaliza kazi wakati nyinyi mnavutana huko. Haiwatishi?
Haitutishi. Chama chetu ni chama ambacho kinajisimamia sana, na kwa sababu ya falsafa ambayo tumeimba kwa miaka nenda rudi, People's Power, huwa hatutishiki kabisa sisi na CCM.
Asante sana.
Hatujawahi kuwa na ajenda ambazo zinategemea ajenda za CCM. Ajenda zetu ni za wananchi, tutakwenda kupambana na CCM kama ilivyo.
Kila la heri.
Asante.
Haya bwana, asante. Tunaendelea kuzungumza. Niko na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mara, Chacha Heche. Mjumbe, kwema?
Salama salama.
Sogea hapa kidogo.
Ndio.
Tazama yule bwana, mambo yanaendaje?
Salama tu, hali vipi?
Hivi ni kuambia habari za Mara nitakuwa niko sahihi ama usikute mna wiki mbili mko mjini hapa?
Mara iko sawa. Nimetoka Mara kama mwenyekiti wa mkoa, lakini muda mrefu sikuwa Mara.
Okay.
Nilikuwa nje ya nchi, lakini mimi ndio mwenyekiti wa mkoa.
Kwa umerudi kwa
Nafikiri sasa unaona mimi ndio mwenyekiti wa mkoa mwenye hii namba CDM 3856, hamna mwingine, ni mimi.
Kwani kuna mtu alikuwa anabisha?
Kuna wanaobisha hata kwamba mzee Mkoba sio mwenyekiti wa mkoa wa Kagera. Na sisi ndio wale tuliosema jana, akiwemo huyo mzee Mkoba huyo, kwamba tunamuunga Lissu mkono.
Nasikia mmekusanya watu,
Nasikia wengine usiku walienda kusema, lakini sasa sisi ndio wenye viti wa mikoa.
Kuna lugha si nzuri sana kusema hivi, lakini nasikia kuna wakati kwamba mmekusanya wahuni wengine mkasema
Sasa mzee kama Mkoba huyo, si huyo hapo unamuona?
Mkoba, njoo kwanza hapa ili wakuonyeshe.
Sisi njoo mzee tusimame hapa. Sasa mtu anayesema sisi sio wenye viti wa mikoa, huyu mwenyekiti wa mkoa wa Kagera namuunga Lissu, na mimi mwenyekiti wa mkoa wa Mara namuunga Lissu.
Huyu ndo mzee Mkoba ambaye
Sisi tumesema mchana, waliosema usiku sisi hatuwajui. Sasa wananchi sisi nafikiri tunachotaka kusema, narudia kauli niliyoisema kwamba ingependeza kurugenzi ya chama makao makuu ingefanya utafiti kwa wananchi, na wananchi wangekwisha maliza hii biashara tuliyokuja kuifanya hapa, kwa sababu wananchi ndio baadaye tutawarudishia mwenyekiti wa taifa au makamu mwenyekiti wa taifa. Mwenyekiti wa taifa akija ndio ananadi mgombea ubunge, mwenyekiti wa taifa ndio ananadi mgombea udiwani, mwenyekiti wa taifa akija ndio vibration inakuwepo kwenye wilaya, kwenye jimbo, kwenye mkoa fulani. Tukichagua mwenyekiti wa taifa kama mtu ambaye tunachagua muuza gari, maana yake tunasema wananchi sasa hivi hatuwasikilizi. Siku tunaenda kuarrange mkutano labda Dodoma mjini, watu watauliza nani anakuja? Watu waga wanayo maswali, ni nani anayekuja? Wakisikia anayekuja labda ni Tundu Lissu, vibration lile, hata wewe unayegombea ubunge unajisikia kwamba kumbe ushindi wangu upo karibu karibu. Sasa tusimpe shida sana mzee wangu Freeman, rafiki yangu sana mimi binafsi, na mimi ndio nilikuwa personal assistant wake, narudia kama nilivyosema jana. Kwa hiyo sisi tunampenda Freeman, tumeona kwamba apumzike kwa heshima. Na mimi hapa ni mjumbe wa baraza kuu, nazungumza hapa na nazungumza hapa ndani sasa leo.
Eti watu wanasema kwamba wali wa kushiba huonekana kwenye sahani.
Tayari kuna karata ambazo Heche na Lissu walizipenyeza kwenye kamati kuu zigombee, na ilikuwa ni mkakati wao mkubwa kuhakikisha watu hao wanatoboa, na sasa wameonekana karata ya kwanza ni kama imefeli hivi.
Kwanza naomba niweke sawa. Wenye viti wa kanda wanaongoza vikao vya kanda. Mwenyekiti wa mkoa anaongoza wilaya zote. Mwenyekiti wa wilaya anaongoza kata na mwenyekiti wa majimbo. Watu wenye wananchi ni wenye viti wa majimbo. Sisi mikoa, mimi na mzee Mkoba, ni kiunganishi kati ya chama, taifa na kanda na wilaya. Sisi ndio madaraja. Sasa sisi tumepokea message kutoka kwenye daraja la chini ambalo ni wilaya na majimbo kwamba tunayetaka ni Lissu, tumeileta hapa juu. Wenye viti wa kanda walipaswa wakae pale watusikilize, ambao ndio wajumbe wa kamati kuu. Kwa kama wao wanafanya mambo yao huku juu kwa ajili ya kulinda kamati kuu ile, kamati kuu ni chombo cha baraza kuu ambalo ni sisi. Sisi ndio mabosi leo. Sisi ndio neki. Kwa sisi tukija hapa, kamati kuu inakaa pale inatulia kwa sababu sisi tumekuja. Kwa hiyo kitendo cha watu kuashumu kwamba kwa sababu kanda zile zimetangaza na nini na nini, sasa mbona ushindi haupo, hiyo ni waondoe wasiwasi. Na jambo jingine ambalo nimeona watu linawasumbua, wameona kura za mabaraza zile, labda wanawake zimetali namna gani, vijana zimetali namna gani, wakazitumia kama reference. Vijana wamejisimamia kweli, kila mtu ameona, lakini wajumbe wengi wanaotoka kwenye baraza la vijana, wazee na wanawake sio wajumbe wa mkutano mkuu. Pale sisi tulikuwa tunaenda kuchuja tupate wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo wale wengine wamesharudi majumbani kwao. Kwa hiyo hii ya kwamba hii karata imeshaonesha kwamba labda wajumbe kukata watu majina, sisi hatuhusiki nayo, tutayazungumza humo ndani, maana hayo ndio yanatupeleka humo. Lakini
Kwa mtaenda kuyapeleka.
kukata watu majina sisi waga sio sera yetu Chadema.
Kwa mtazungumza hapo.
Kukata watu majina sio sera, au ndio sera yetu mzee? Sio sera. Kwa hiyo nilichotaka kusema mimi ni kwamba sisi tunachoona chama chetu, wananchi wameshatoa matamko, wananchi wameshatoa maelekezo na kila kitu kimezungumzwa huko mitaani. Na bahati nzuri hata Jambo TV hii imefanya tafiti na hata Dodoma jana wametoa tamko. Kwa hiyo tunaamini kwamba mkutano huu utasikiliza wananchi, na ukisikiliza wananchi vibration itakuwa nzuri sana tarehe 22. Abdu Muhoji na mzee Mkoba.
Mzee Mkoba, habari za Kagera?
Nzuri.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Kuna hoja kwamba mwenyekiti wa Kagera ameonekana usiku naye pia akitangaza kumuunga mkono Mbowe. Watu wakasema mbona sasa ieleweki yupi mwenyekiti wa Kagera?
Usiku wa saa ngapi na wapi?
Saa 3.
Mimi sikuonekana kokote nikimuunga mkono Mbowe.
Kwa yule nani sasa?
Sijui, labda yupo mwenyekiti, labda tuko mwenyekiti. Unajua kuna katika mambo ya mazingaombwe yawezekana kuna mwenyekiti mwingine ambaye ni waka. Mimi nilikuwa jana nilikuwa na nani, nafanyiwa usaili, nimegombea kamati kuu. Kwa hiyo nimetoka nimechoka, nikaenda nyumbani kupumzika. Sikwenda kwa yeyote.
Kwa yule inawezekana ni mtu tofauti kabisa.
Kama alikuwepo ni mtu tofauti. Maana ningekuwepo singekuwa mimi. Sasa mimi sikuwepo.
Uligombea kamati kuu?
Ndio.
Umepita?
Ya jina limekatwa.
Limekatwa. Haya ni mambo ambayo yameonekana kulalamikiwa. Mpokeaje haya maamuzi haya?
Yaani unapokeaje maamuzi kwa sababu hakutoa sababu?
Hamjaelezwa sababu. Unafikiria pengine kupeleka hoja hiyo kwenye baraza kuu?
Tumeandika kwa sababu kawaida usiporidhika na maamuzi unakata rufaa. Tumekata rufaa, sasa tunasubiri tuone rufaa itasemaje.
Kwa ujumla wake unauonaje uchaguzi huu mzee wangu?
Uchaguzi huu ni mgumu sana. Ni mgumu kwa sababu umeleta mgawanyiko ndani ya chama. Na ni mgumu kwa sababu umekuwa na series ya matukio mengi mengi yasiyo mazuri. Kwa hiyo tarehe 21 ambayo ndio tutafanya uchaguzi, Mungu atusaidie tuvuke, lakini anaweza akatusaidia ila akashindwa kutusaidia kwa sababu tunakataa kujisaidia.
Chacha, ungesogea hapa, kuna swali la msingi sana nataka niulize. Jana Dodoma, wenyewe wanasema jogoo limewika Dodoma. Watu wamepanga safu mapema mno. Wanamgombea urais wa Zanzibar, wanamgombea urais wa Jamhuri ya Muungano, wanamgombea mwenza. Ninyi ndio chama kikuu ambacho mnatakiwa kuwa challenge CCM. Mazingira mnaoenda nayo sasa, mnaona mkienda kubato na wenzenu ambao tayari sasa safu yao ya kitaifa wamekamilisha?
Sisi hatuwezi kusema chochote leo, tutasema baada ya uchaguzi wa tarehe 21.
Unasemaje?
Mkutano mkuu wa taifa ndio maana tuna uhitaji uje na taswira ya uhitaji wa wananchi. Mkutano mkuu wa taifa, mkutano mkuu wa taifa Ndio unakuja na maoni ya wananchi kutoka chini kabisa. Kwa hiyo wananchi wakishaleta hitajio la wananchi, yani wajumbe wa mkutano mkuu taifa mzee, wakileta hitajio la wananchi kwenye chama hiki kuongoza chama, CCM lazima itarudi kuchora draft, na mimi nafikiri wanaweza hata kutengua nani zao hizo ambazo wamefanya. Tukijipanga vizuri wanaweza kurudisha upya wakaradi, lakini sasa
Wanaweza kubadilika.
tukileta mtu ambaye wananchi wanataka, mimi najua wale watarudi kuchora upya draft. Haki.
Lakini mkipeleka mtu ambaye haeleweki, maamuzi ya kesho ikiwa tofauti, wanaweza kufurahia zaidi.
Sasa mzee Wasira kama analetwa, si unajua hii inatuonesha kwamba sisi
Na wanasema ameletwa kwa ajili ya kushughulika na nyinyi kanda ile, maana yake kura za CCM kule sasa ni uhakika.
hiyo wamesema wao, lakini sisi kanda yetu
Wasira kama kwenye jimbo la Bunda huwa anakosa kura, anaweza akachukuaje za jimbo zima? Kama sehemu ndogo huwa inamshinda apate kura pale. Sasa kwenye jimbo ndio atapata.
Asante sana kila heri.
Mimi nilikuwa na swali moja nilikuwa nimesahau kwa kwenu.
Yes, yeah.
Mnasema mna chama kiwasikilize wananchi. Na swali tu la kizushi kwenu nyinyi wote. Mmeshapita kwa wananchi wenu kwenye mikoa yenu, wilaya na majimbo kuweza kufanya tathmini na kukusanya maoni, na mmekuja na maoni gani ya wananchi wenu?
Wala uhitaji kufanya maoni wala tathmini wala kufanya research. Serikali iliyoko madarakani imepora uchaguzi wa serikali za mitaa. Imepora uchaguzi huo kwa sababu inatumia sheria mbovu. Serikali iliyoko madarakani imekataa tume huru ya uchaguzi, imekataa katiba. Wanamleta mzee Wasira ambaye yeye ndio kinara wa ukataa mazuri. Sasa unasema wananchi, unakwenda kuwauliza nini wakati
Huyo ambaye anakuja kuinyoosha Mara.
wananchi wanaishi kwenye maisha magumu sana, vitu vyao vinaporwa, mali zinaporwa, na nini, alafu unakwenda kuwauliza nini? Yaani unauliza ni sawa sana kama ungesema kama umefanya research binadamu ana miguu mingapi wakati na wewe ni binadamu. Mtanzania yote saizi anajua hali ilivyokuwa mbaya.
Swali la Fadhili umelielewa vizuri bila shaka.
Mimi ninachojua ni kwamba kama nilivyosema tangu mapema, chama cha siasa ni mkusanyiko wa watu, na chama cha siasa hasa cha upinzani lazima kireflect wananchi wanachotaka, ni kioo cha wananchi. Kwa hiyo kule chini wananchi wetu wana matatizo kama anavyosema mzee Mukoba, na wale wananchi ili wapate kuamini kwamba ni mfumo wa kidemokrasia ndio utasababisha wafanye kazi zao, ni pale wanapopata kiongozi fulani wa chama cha siasa mwenye kuaminika na jamii kwa wakati huo. Sasa hata TLP, hata sijui UDP, hata sijui SAU wana wenye viti wa taifa, lakini pia influence yao kwa wananchi mnaijua. Kinachobaki huwa ni kujikusanya pale kwamba vyama 14 vyatoa tamko. Sasa sisi Chadema hatutaki kwenda huko. Sisi tumeenda kwa wananchi. Ndio maana mkiangalia wenye viti wa mikoa waliotoa tamko jana, wametoa tamko tarehe 10 na ngapi? 19. Kwa sababu wananchi walikuwa bado wanatuma message. Mimi niko na message nyingi sana, lakini pia mimi nimekaa kwa watu nimesikiliza. Na ndio sababu tunasema baada ya zile tafiti, Dodoma wamezungumza, Sumbawanga wamezungumza, Geita wamezungumza, Shinyanga mjini wamezungumza, kila sehemu, hata Arusha nimeona Baba Boni amezungumza. Hakuna sehemu ambayo watu hawajazungumza. Kwa misingi hiyo ni kwamba sisi tafiti kwa kweli tumekamilisha kabisa kabisa. Sisi hatukuja hapa kwa matamanio binafsi. Sisi tumekuja hapa kama mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mara, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kagera, katibu wa Chadema mkoa wa Temeke. Sasa tukija hapa alafu tukawa wenye viti wa mikoa kwa niaba ya mtu, tutakuwa tunaharibu nafasi zetu.
Kila la heri jamani, ingia kwenye mkutano.
Asante sana. Asante sana. Saidie na dadangu awe muwazi, asimame wima.
Asante.
Ni mdogo wangu huyu, asisimame wima. Hajatumwa na wananchi. Umeona Dodoma wamekataa. Dodoma.
Na moja kwa moja tunaendelea kuzungumza na tunaendelea kuzungumza, tunaendelea hapa kufanya mahojiano.
Dodoma
DJ Fabian 254.
Safi kabisa.
Jana anasema jogoo lilikuwa linawika uwanja nyumbani.
Sasa si mimi sikuwepo, kwa hiyo sikuliona likiwika.
Hebu tuambie habari za Dodoma.
Salama kabisa.
Uhai wa chama makao makuu ya nchi ukoje?
Uko vizuri kabisa. Na bahati nzuri Chadema Dodoma inakuwa. Yaani uhai wake ni uhai endelevu, yaani kama wa binadamu kila siku unavyozidi kwenda Chadema inazidi kumea na inazidi kusambaa Dodoma.
Watu wanasema ni kama imekuwa shamba la bibi la CCM Dodoma na kanda ya kati kwa ujumla, lakini wewe kwa mamlaka yako maana yake ni Dodoma, eneo limekuwa gumu sana kwa siasa za upinzani.
Kwanza ni muhimu tukakubaliana kwa wote, sio kufanya siasa wala sio kujifurahisha. Kila chama cha siasa kina eneo lake ambalo ndo block, tunaita block yake. Ni kweli kabisa kanda ya kati imekuwa block ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ndio maana nikawa nakwambia kwamba Dodoma Chadema haikuwepo huko nyuma, lakini imeanza kuwepo na kila siku zinavyoendelea kwenda inakuwa, na wewe umeona. Na uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa ni ushahidi kwamba CCM inaanza kuondoshwa siku hadi siku, CCM inaondoka na Chadema inashika hatamu Dodoma.
Mna mikakati gani ambayo umeipanga wewe na wenzako pale Dodoma kuhakikisha ya kwamba malengo yenu pengine yanakamilika ya kuiondoa?
Kwa kweli kwanza mikakati ni mingi, na bahati nzuri tumeanza na kwanza kutafuta viongozi mahiri. Uchaguzi uliopita kwa maana ya operation ilivyoanza, tumepata viongozi wazuri sana kwenye kata, tumepata viongozi wazuri sana kwenye majimbo. Wana commitment, wanajua wanachotaka, ni wavumilivu na wako imara. Kwa hiyo ulikuwa ni mkakati wa kwanza wa kuhakikisha kwamba Dodoma Chadema inakuwa. Lakini mkakati mwingine ni tumejipanga kupata wagombea wa serikali wa uchaguzi mkuu, iwapo tutaingia tutashiriki uchaguzi kama chama cha siasa, tutafanya kwa kadiri ambavyo tunataka kufanya kwa ukubwa kama tulivyofanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulikuwa na wagombea wengi kuliko kipindi kingine chochote. Kwa mkakati wa pili ni kupata wagombea wanaokubalika kuelekea uchaguzi mkuu ili tuende tukashinde maeneo mengi tofauti na huko nyuma.
Una tathmini yako ikoje kwenye mchakato wa joto la uchaguzi ambalo linatajwa kwamba kwenye historia ya Chadema halijawahi kushuhudiwa mwaka huu kwa ujumla?
Kwanza ni kweli hatujawahi kushuhudia, lakini ni mfano wa kuigwa. Mimi kila siku zinazidi kwenda, na wewe ni shahidi, tumesimamisha nchi, hamna tukio lolote lilitokea kwa kweli ya moto sana.
Miezi miwili mitatu ya moto sana.
Kwanza mimi kwangu naona fahari kuwa mwanachadema kwa sababu tumejinasibu ni chama cha demokrasia na demokrasia thabiti imeonekana kipindi hiki, miamba yetu miwili ikiwa inachuana kwenye hii nafasi nyeti. Kwa hiyo mimi niseme tu, kabla ya yote hayo, kabla ya kujua nani anaenda kushinda, nani anaenda kushindwa, kwanza tuyachukue haya kama mafanikio makubwa kwa demokrasia ya nchi na kwa demokrasia ya chama chetu. Lakini pamoja na kwamba upinzani umekuwa mkali, nimefurahi kwamba watu wamekuwa na uhuru. Watu wengi hawajawa wanafiki. Wewe umeona jana zimefanyika press mbili kubwa za wenyeviti wa mikoa. Ilianza ile ya kwanza wenyeviti wa mikoa wanaomuunga Mheshimiwa Tundu Lissu mkono, baadaye ikafuata ya kwetu wenyeviti wa mikoa tunaomuunga Mheshimiwa Freeman Mbowe mkono. Kwa hiyo joto ni kali na upinzani ni mkubwa, lakini sasa kila timu inaamini kwamba itashinda, ila sisi tunaamini tutashinda kwa sababu tuna namba.
Ukitazama pamoja na mambo mengine, watu wanasema bila kuangalia upande gani ambao utashinda, lakini watu wanasema huenda mwisho wa Chadema sasa umefika, kwa sababu baada ya tarehe 21 huenda mbao zikaanza kugawanya.
Kwanza nisikitike kwa sababu kuna watu wanasema hivyo na tuko nao kwenye hii struggle, au nawasikitikia sana, lakini watu wa nje, na nataka tu kuwaambia kwamba hizo ni speculations ambazo hazina wanafanya rejea historia ambayo ya vyama ambavyo havifanani na Chadema. Mimi nikuhakikishie, baada ya tarehe 21 Chadema inaenda kuwa imara kuliko huko nyuma ilivyokuwa. Haizi habari mbele ya haya yote, kwa sababu hii sio mara ya kwanza, tuna uzoefu.
Mbele ya haya yote
Tuna uzoefu na storm. Tumesurvive storms nyingi, nyinyi mnafahamu. Hata ya Edward Lowassa kuja Chadema ilikuwa ni storm. Nini kilitokea baada ya kumdeclare Edward Lowassa mgombea wa Chadema? Si yaliyotokea baada ya hapo ilikuwa ni mafuriko. Nini kilitokea mara nyingi ambavyo tulipishana ndani ya chama na watu ambao walikuwa na influence.
Ambaye hatakuwa mvumilivu atatamani kuondoka. Lakini mimi naamini kwa viongozi wetu hao wote wanaipenda Chadema. Wote wanajua future ya Tanzania kwa siasa, yani siasa za mageuzi ipo Chadema. Kwa hiyo naamini baada ya tarehe 21 tutarudi kuwa wamoja, na ndio maana tumekuja na hii kauli mbiu yetu au moto wetu, stronger together. Kwa hiyo I do believe that we'll be stronger together after hiyo tarehe ambayo ni kesho.
Mwisho, unayo ndoto tena ya kupeperusha bendera yako pale Dodoma kama kicha bunge?
Inshallah tutaingia kwenye mchakato na baadaye wapiga kura wa maoni.
Au Mavunde anakutisha?
Hapana, unajua hajawahi kututisha. Unajua kabisa mavuno.
Amekushughulikia mara kadhaa sasa.
Sasa unamshughulikia mtu ukamtisha mtu ambaye anaweza kutetereka, lakini wewe unafahamu mimi nimekuwa imara nikiwa mdogo miaka 5 iliyopita. Sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima, niko imara zaidi ya jana.
Kwa hiyo unaenda kumkabili.
Sio Mavunde yoyote tu atakayekuja mbele yangu nitamkabili. Hata wakisema wanamleta makamu wa rais huyu anayestenda kustaafu, nitamkabili Dodoma. Mungu akinipa heri, lakini chama kikinichagua kuwa mgombea wa ubunge Dodoma mjini.
Kila la Ni Aisha Madoga huyo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Dodoma, ambaye mwishoni nilikuwa namuuliza kuhusu dhamira yake pengine ya kutaka ubunge wa Dodoma mjini iko vile vile.
Asante sana.
Ndio swali ambalo alikuwa najiuliza kwa undani wake, kwa sababu yeye aligombea ubunge mwaka 2020 kwa mara ya kwanza, na amesema kwamba huenda akarejea tena mwaka 2025 endapo chama chake kitampa ridhaa ya kufanya hivyo. Hapa ni eneo la nje la mkutano mkuu wa hapa Mlimani City, ukumbi wa Mlimani City, ambako pamoja na mambo mengine kikao cha Baraza Kuu cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitakuwa kinafanyika hapa muda mfupi ujao. Na hivi sasa kama tulivyokuwa tunashuhudia, baadhi ya wajumbe wengi tumekaa nao hapa, tumezungumza nao na mwisho siku tumesikia. Lakini kumbuka hizi ni shamra shamra kuelekea katika uchaguzi mkuu wa chama hicho ambao utafanyika, ama mkutano mkuu wa chama hicho utakaofanyika rasmi. Tuzungumze kidogo na baadhi ya wajumbe walioko hapa ili tuweze kusikia wanasema nini. Njoo karibu hapa, tuje kuzungumza kidogo tusikie. Anaweka mazingira sawa hivi. Kwema.
Kwema,
Mwangalie huyu bwana, unaitwa nani na unatokea wapi?
ninaitwa Dani Butale, ni mwenyekiti wa wilaya Manyoni, lakini pia ni campaign manager wa Mheshimiwa Tundu Lissu wa kanda ya kati na mkoa wa Singida anapotokea.
Hebu tueleze umefanya nini sasa kuhakikisha mgombea wako pengine anauzika siku ya kesho?
Ninaamini wajumbe wengi ambao ni wapiga kura mkutano mkuu wametoka katika maeneo ya chini kabisa, wanajua Watanzania wamewagiza nini, Watanzania wanamhitaji Mheshimiwa Lissu. Na tunapozungumza Watanzania ni wananchi ambao wanapiga kura, ambao ni kura zile za wakati ule wa uchaguzi mkuu. Wanatuambia ili siasa ziwe bora na siasa ziwe na uzito, katuleteni Mheshimiwa Lissu. Endapo mkienda kuleta mambo yenu, hakika hatutoelewa. Na mimi kama campaign manager nasema hakika nimetembea kanda nzima ya kati, kura ni nyingi. Wao watuamini na waendelee kutoa msisitizo kwamba wanamhitaji Lissu kama walivyosema. Hata nyinyi waandishi wa habari mnajua ni nini kinaendelea, kwamba Lissu anahitajika kwa huu wakati. Kwa huu wakati tunamhitaji Lissu kuliko kitu kingine, ili siasa zetu ziendelee kuamka.
Unaona adhima yenu ikitimia, maana yake vita inaonekana kuwa sio ndogo.
Vita lazima iwe kubwa kwa sababu haijawahi kutokea na uchaguzi wa aina hii. Kwa sababu uchaguzi wa aina hii tulikuwa tumezoea tunakuja, tunapofika tunakuwa na uchaguzi mwepesi. Raundi hii ni uchaguzi mkubwa sana na uchaguzi mzito sana. Kwa hiyo tunaamini uchaguzi ni mkubwa na tutashinda kwa kishindo na kuhakikishia hilo.
Kila la heri.
Asante.
Tuzungumze na bwana katibu hapa, naona amesimama muda mrefu. Kwema, mambo yanaendaje?
Kwema kabisa, safi kabisa.
Wewe ni mwenyeji mwana Dar es Salaam kabisa. Umeonaje harakati?
Harakati ni njema, zimeonyesha ukubwa wa chama chetu kwa kiwango kikubwa sana.
Vijana pengine ndo wanatajwa kwamba pengine uchaguzi huu wameuchachafya kweli kweli, wao ukiwa miongoni mwao. Yote yanayozungumzwa kuhusu vijana, unaona future gani kwa Chadema?
Kwanza majina yangu naitwa Musa Bwashari, ni katibu wa Chadema wilaya ya Kigamboni. Hivyo basi Kigamboni itawakilishwa vyema kabisa na kijana wao na mwenyekiti wao wa chama ambaye pia ameshaingia ukumbini. Kimsingi vijana wa chama chetu ndio nguvu ya mabadiliko. Hii ni slogan ya baraza la vijana. Vijana ni nguvu ya mabadiliko, lakini mimi ni kiongozi wa chama, naomba nikizungumzia zaidi chama kuliko kuwazungumzia vijana.
Karibu.
Kuzungumzia kwanza tuanze kutazama uhai wa chama pale.
Uhai wa chama Kigamboni upo vizuri. Kigamboni ni jimbo lililokuwa na migogoro mingi sana ya kichama, lakini kwa takriban mwaka mmoja na miezi miwili sasa Kigamboni ipo shwari, na pia kwa ushahidi hata katika taarifa ya waziri wa TAMISEMI alivyokuwa anauzungumzia uchaguzi katika mkoa wa Dar es Salaam, Kigamboni ndio jimbo lililoshindana. Kigamboni ndio jimbo lililoshindana katika chama chetu kuliko majimbo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba chama kipo shwari na kinajiandaa vyema siku hadi siku kuelekea uchaguzi mkuu 2025.
Kabla ya kuelekea uchaguzi mkuu 2025, iko minyukano ambayo inatajwa, nikisema hivyo nafikiri unanielewa, na inataja kuwa na joto kubwa sana. Hii pengine haionekani kama kuwatishia Chadema ama pengine huenda ikawaharibia Chadema kwenye safari yake.
Nahodha anayejua bahari ni yule anayekifikisha chombo sehemu salama. Minyukano hii, mvutano huu, lakini pia chama chetu kimekuwa katika headline kwa takriban miezi miwili sasa. Hii inaonyesha ukubwa wa chama, yani kwamba chama chetu yani kwamba kimekuwa ni taasisi kubwa ambayo imebeba maslahi yote ya umma. Ndio maana umma unaizungumzia Chadema kwa miezi miwili. Na juzi tumetoka kuona mkutano huko wa wenzetu CCM Dodoma, lakini pia umeshindwa kuvunja ajenda zote za chama chetu. Kwa hiyo sisi kama chama tunaamini chama chetu ni taasisi kubwa. Hili ni wimbi tu katika hili ni sehemu ya wimbi katika safari yetu katika safari ya meli yetu, na tutafika salama kabisa.
Unadhaniaje kwamba hii meli yenu pengine mawimbi haya yanaweza kaangusha kabisa?
Kinadharia viongozi wawili wetu hawa hakuna hata mmoja aliyewahi kuwa mwanachama wa CCM. Sio Tundu Lissu wala sio Freeman Mbowe. Kwa hiyo hawa ni wapinzani halisi na wanajua katika nchi hii hakuna chama mbadala kwa CCM zaidi ya Chadema. Kwa hiyo naamini katika wimbi hili, kwa kuwa wameamua kwenda kugombea wote wawili, atachaguliwa kiongozi mmoja na kiongozi mwingine atamuunga mkono mwenzie kwa ajili ya kuivuka safari hii.
Umeshafanya maamuzi
Of course mimi ni hiki cheo changu ni cheo cha uwakilishi, na wawakilisha watu wa Kigamboni. Kwa hiyo bado yani kwamba tupo katika mchakato wa Kigamboni, yani kwamba tunapokea ushauri kutoka Kigamboni kwamba Kigamboni inasema nini, lakini yani kwamba mpaka sasa hivi asilimia kadhaa tumeshapata mwelekeo.
ndani ya saa ambazo hazizidi 24 zilizosalia, bado hamjafikia tamati.
Chama chetu ni chama cha kidigitali. Nawaambia wana Kigamboni wote, bado napokea maoni yao yatakavyoendelea kuja, mimi nitafanya maamuzi kwa niaba yao, lakini naamini nitamchagua mmoja na chama chetu kitabaki pamoja.
Kila la heri.
Asante sana.